Bana, hii ni Wajue TV, mimi naitwa Emma Tris the baddest presenter, au sio bana? Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama interview zetu, mimi nikwambie tu uweze kusubscribe, kulike, kushare, dondosha comment zako, utakuwa umetisha, au sio bana? So mimi leo niko na brother, of course ni moja kati ya marapa ambao wameinspire watu wengi sana hapa nchini. Ni moja kati ya marapa ambao wamefanya vitu vikubwa na mziki wao kiukweli watu wengi wanaupenda. So niko na moja kati ya rapa mkali sana, Mr Blue. Bana bro, mambo vipi?
Eh bana, mambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi mdogo wangu?
Kama kawa.
Uko poa?
I'm good.
I'm good, good.
So wewe ni moja kati ya marapa ambao umeinspire watu wengi. Kwanza ili unalipokeaje?
Nalipokea kama baraka na nalipokea kama mrejesho mzuri wa kazi yangu na of course nalipokea kama ndoto ambayo ilikamilika. Unajua, wakati naanza muziki sikutaka kuwa na hela, nilitaka kuheshimika, na kuna watu ambao walikuwa wananivutia kama kina Juma Nature, kina Professor Jay, umeona, wakina Dully Sykes, wao ndo nilitaka kuwa kama wao, na wao kwa kipindi hicho sikuangalia hela kwao, niliona ile heshima ambao wanapewa ya kuinspire watu wengi ni kubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu unavyoniambia hivyo, na mimi unanionyesha kwamba na mimi nimeingia katika ile list ya watu ambao nilikuwa nawaota.
Unadhani kuna kitu ambacho kimepungua kutoka kwa hao hapo watu ambao ulikuwa unawaangalia kwa sasa? Unadhani kuna kitu ambacho kimepungua kwenye game na muziki wa vijana wa sasa hivi?
Hakuna kilichopungua, ila naweza kusema ni wakati.
Ndio.
Siku zote tuheshimu sana muda. Kwa hiyo huu muda ni muda wa vijana, lakini naweza kusema wazee bado wapo na wanafanya kazi. Juma Nature namuona still, Professor Jay, Mungu ambariki, apone arudi kazini, na wengine wengi. So kwa mimi kitu ambacho naweza kuniambia kimepungua, labda naweza kusema labda ni fedha tu, fedha zao, lakini heshima yao iko pale pale.
Kwa nini ni fedha?
Fedha kwa sababu ya sijui fedha zao za mifukoni, lakini zile fedha ambazo zinahusiana na mambo ya kimuziki nafikiri zinaweza zika, kwa sababu miaka inavyozidi kwenda na mfumo wa ufanyaji kazi nao unapungua, na unapunguza mfumo wa ufanyaji kazi na mapato, lakini heshima na kazi walioifanya bado iko pale pale.
Tukikuangalia ukiwa stejini umekuwa unaimba na watu pia wanaimba mashairi yako. Of course ni mazuri sana.
Asante.
Kitu kimoja ambacho unaweza ukakiongelea, kuna utofauti gani kati ya Mr Blue na marapa wengine? Kwa sababu wewe umeimba mziki nyuma, hata vijana wa sasa hivi wakisikia ngoma zako wanavutiwa nazo na wanaimba. Umeona mwenyewe umeimba kipindi watu wako kipindi cha nyuma kidogo.
Nyuma muda mrefu naimba.
Yeah, unaimba sasa hivi kuna vijana ambao tumezaliwa 2000 hapo tunaimba.
Anazijua.
Unadhani utofauti ni nini?
Utofauti ni katika ufanyaji kazi. Mimi kwa mfano nyimbo zangu zote ambazo watu wanazipenda, hakuna nyimbo ambayo nimeitunga kwa siku mbili. Zaidi ya naweza kusema ni nyimbo ipo ni moja tu, ni Tilalila. Nimekunywa Tilalila ile nimeitunga siku moja hapo hapo studio tu.
Nimeona.
Sijana sikuiandika, ilikuwa ni freestyle.
Yeah.
Lakini hizi zote ni nyimbo ambazo nimetumia muda kuzitengeneza. Kwa mfano kama Pesa nimeitunga ndani ya mwaka mzima na nimeifanyia mazoezi mwaka mzima.
Yeah.
Kwa hiyo nimekaa nao ndani miaka miwili.
Yeah.
Nimjiulize nani anaweza kukaa na nyimbo ndani miaka miwili anaitengeneza?
Hamna.
Umeelewa? Ukija kwa Mboga Saba nimeitengeneza almost miezi 8. Yaani natengeneza mstari mmoja, natoka nje, nafikiria, naangalia mwanamke Mboga Saba, nazunguka research. Kwa hiyo kama utaweza kutengeneza kitu cha miaka miwili, kwa miaka miwili I mean, unajua kitaangaliwa ndani ya, yani kwa haraka haraka hata miaka 10. Lakini unapotengeneza nyimbo ya siku 2, kwa hiyo tegemea kwa muda mfupi pia kupotea. Kwa hiyo utofauti ni utendaji wa kazi. Nimeona wasanii wa sasa hivi, sijajua mizuko yao ikoje, lakini wanachukuana tu, wanakaa, wanachukua mambo yao wanatumia, wakishamaliza mambo yao wanaingia studio wakiwa wamelewa, wanatengeneza miziki afu wanalalamika haidumu. Haiwezekani, sio kweli.
Kabisa. Ukiwa una vibe gani ambalo wewe sasa unajua kabisa leo nataka niingie studio, wewe kwenye mood gani unaweza ukaingia studio Kwa upande wako, maana kwa vijana wa sasa hivi tunaona ukipiga nao story unajua kabisa kuna mizuka fulani wakiwa nayo wanaingia studio.
Ni kweli.
Utofauti wako na ngoma zako ni kali sana. Ukiwa na mood gani unaingia studio?
Mimi bwana, ukitaka niingie studio ni hizi mudi zote mbili, nikiwa sina hela kabisa,
Yeah.
sawa, ukiniingiza studio uje kutakuta na hatari ya hatari, yani utakuwa na hatari ambayo haijawahi kutokea.
Ndio.
Na pia nikiwa na hela, kwa hiyo nakuwa na mudi, nikiwa na huzuni sana, mara nyingi napenda kwenda studio, labda wameniudhi huko au nini kiasi, na nikiwa pia na furaha sana, lakini hapo katikati huwezi kunipata. Yani mimi ni ngumu sana kwenda studio, ni mvivu sana wa studio. Naweza nikaenda studio na nisirekodi wala nisiandike, nikaona sina cha kuimba. Kwa hiyo mimi mudi yangu bwana ni ngumu sana kuipata.
Kuna vijana ambao wanafanya kiki kwa sasa hivi ili waweze kwenda mbali. Sasa kama brother, kwa hawa vijana ambao wanafanya kiki, wewe unaonaje yani kwenye issue ya kiki hapo kwa upande wako, hasa kwenye muziki wa sasa hivi? Je, una faida yoyote kiki au kwako unaonaje?
Kwa mimi naona kutokana na ugumu wa muziki watu wanatumia njia za ziada, na hii sio Tanzania, hata Marekani. Marekani story nyingi ambazo unazisikia nyingi, huyu sijui kakamatwa na bunduki, zingine ni uongo, wanajaribu tu kutengeneza kiki. Kwa hiyo kwa Bongo nafikiri sio mbaya kama wanatengeneza kiki ambayo inatengeneza hela, lakini wasivunje sheria, wasiharibu jamii. Lakini kama kiki tu Mr Blue labda ameazima mawani, ni kitu ambacho akishtui nchi, unaweza ukaitumia kiki. Lakini ukisema tena mambo mnakaa kaa uchi nini nini, hiyo hapana bwana, haiwezi kuwafikisha kokote.
Okay, kitu cha mwisho ambacho nataka nikijue kutoka kwako, huwa unaamini nini sana kwenye maisha yako nje ya muziki?
Mi katika maisha yangu nachoamini, hakuna kitu kikubwa kushinda Mungu.
Yeah.
Hicho kwanza ni kitu ambacho naamini. Ndio maana unaona nimeandika vitu vingi vinahusiana na Mungu, in God we trust. Umeona bwana, vitu God son, vitu vya Mungu, yani Mungu naamini sana kwenye Mungu. Alafu kingine nachoamini, naamini kwenye kutenda wema.
Ndio.
Yani kufanya jambo jema kwa mtu. Hilo pia napenda sana, na naamini na huwa naamini pia kwenye kitu ambacho nakifanya.
Ndio.
Yani kama kitu changu nikiwa nakitengeneza na huwa na, yani na ile self confidence ya kujiamini. Lakini sana sana naamini Mungu, naamini wema, na pia naamini hela. Hela sio kila kitu. Hela sio uzima wa binadamu, ni bora kuliko hela.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo natembea navyo sana.
I see. Tutegemee nini sasa hivi kwenye muziki wako?
Kwa sasa hivi kama nilikuwa napiga kelele muda mrefu kwamba bwana nafungua studio, sasa hivi studio ishakamilika. Yeah, studio yangu imekamilika, vifaa vyote viko tayari. Kwa hiyo kwa wale ambao wana vipaji kweli, nimesema nitawarekodia bure. Kwa hiyo wanitafute.
I see. Respect sana brother.
Salute Rasta.
Of course ni moja kati ya marapa ambao wamewainspire watu wengi sana. Na yeye mwenyewe ameshasema kwamba anaenda kufungua studio, so mjipate, au sio? Mimi naitwa Emma Trice, the baddest presenter. Hii ni Wajue TV, au sio bana? Ciao.